Asili ya binadamu wakati yanapoumbwa, yani wakati unapoumbwa mwili na mwili kama ule ukavishwa arruh, yani ukatiwa roho, pale pale huzalika kitu chaitwa an-nafs. Yani nafsi ya binadamu ni taswira ambayo yazalika ama ni chombo ambacho kwamba chazalika baada ya binadamu kukamilika umbile la mwili wake, wakati kupita siku 120, 40, 40, 40, 120 zikipita, ule mwili ukawa umetoa roho, pale pale chazalika kitu chaitwa nafsi. Nafsi kama ile inapozalika kwa sababu ya kutangamana vitu viwili hivi, asili yake huwa ni mbaya. Yani nafsi ya mtu yoyote asili ni mbaya, na hakuna mtu mzuri yoyote isipokuwa nafsi mbaya iko ndani ya mwili wake. Tofauti ni moja peke yake. Yani wewe ambaye wasali sasa hivi ama wewe ambaye watoa khutba sasa hivi, Mwenyezi Mungu atujalie ni mukhlisin, atujalie ni wenye ikhlasi kwa ajili ya Mungu. Wewe ambaye umeketi msikitini, na tofauti na yule ambaye ameamua kulala yeye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa hataki kuja msikitini, ama tofauti ya wewe unaifunga na wewe yule ambaye kwamba yuwala mchana, tofauti ni moja peke yake, ni kwamba wewe umeweza kuishinda nafsi yako, yeye ameshindwa na nafsi yake. Lakini kwa kuwa nyote wawili mna nafsi mbaya ndani ya mwili yenu, nyote mna nafsi mbaya ndani ya mwili yenu, lakini wewe umechukua taalimat islamia ukaweza kushinda matamanio ya nafsi yako, ukafuata maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule alishindwa na nafsi yake, nafsi yake ikamtawala. Tofauti iko peke yake, iko hapo peke yake. Na ukitaka dalili ya kwamba kila mtu ana nafsi mbaya, ana hawa, yale matamanio mabaya ya nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Qur'ani anapomzungumza Nabii Allah Daud alayhi salam, Nabii Allah Daud aliyemuua, wa qatala Dauda Jalut, aliyemuua Jalut katika kisa cha Talut na Jalut. Nabii Allah Daud alikuwa yuko katika jeshi la Talut, na wakati huo alikuwa kijana na miaka 18 ama 28 kwa tofauti ya maelezo ya ulama. Sayyidina Daud ndiye aliyeweza kumuua Jalut. Baada ya kumuua Jalut, Mwenyezi Mungu akampatia ilmu na hikma, akamchagua akawa ni mtume Nabii Allah Daud alayhi salam, na akapatiwa ufalme mkubwa na akapata mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua akawa ni mtume Sayyidina Suleiman alayhi salam, na yeye akapatiwa ufalme mkubwa wa kuweza kutawala mashariki na magharibi. Nabii Allah Daud hatuna shaka kwamba ni nabii min al-anbiya. Nabii Allah Daud alayhi salam hatuna shaka ya kwamba ni mtume katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kutupatia taswira ya kwamba kila mwili wa binadamu yote pana nafsi mbaya ndani yake, tofauti ni kushinda ama na kushindwa. Yani wewe kuishinda nafsi ama kushindwa na nafsi. Mwenyezi Mungu amwambia, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fahkum baina an-nasi bilhaq wala tattabi'il hawa, usifuate hawa. Bimaana hiyo hawa ya nafsi yako iko na nafsi yako, lakini chukua mafundisho. Pamoja na kuwa hiyo hawa iko na nafsi yako, la tattabi'il hawa,